Haya, asanteni sana wananchi pamoja na wanamedia. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Mimi langu nataka kusema hivi kuhusu mambo ya uongozi wa chama cha ODM, ya kwamba imefika wakati sisi nasi pia tujiamini kama vijana ya kwamba tunaweza ongoza. Mwenye macho aambiwi tazama. Mimi nashindwa na Abdul. Abdul leo ameruka joo kipetro kiyesu. Nashindwa. Ani anaruka joo kipetro kiyesu. Hey, hii Kenya kweli. Kenya walaghai ni wengi kweli. Nimekubali walaghai ni wengi. Babangu Uhuru Kenyatta alisema wasaliti ni wengi. Ah, wako wengi kweli. Jo, umeona kwamba umesalitiwa hapa na Abdul. Ya kwamba yule kiongozi anastahili kuongoza chama cha ODM ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ya kwamba uongozi haitaki ubabe. Ya kwamba unasema wewe hufai kuongea na mtu yoyote. Wewe hutaki mazungumzo. Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001 alisema ya kwamba hataki mazungumzo na mtu yoyote. Nimeshindwa leo hii ametafuta nini kwa mazungumzo kati ya Mheshimiwa Baba na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya? Kenya hii ama ODM itaongozwa kulingana na yule mtu ako na madili na anaweza kuongoza kila mtu. Kenya imefika wakati hatutaki kifua. Tunataka mtu ambaye anaweza kutupeleka mbele. Ya kwamba Mheshimiwa Wycliffe Oparanya wakati alikuwa gavana wa Kakamega, Kakamega imeboreshwa kimaendeleo ya msingi. Kakamega ndio kuna kampuni ya samaki na wana bahari mahali popote Kakamega. Ameshinda viongozi wote, kama gavana wote ambao wamechaguliwa Luoland ambao wako na bahari lakini hakuna viwanda ya samaki. So lazima ujiulize kama huyu gavana kwao ama kaunti ambayo alikuwa anaongoza amejenga viwanda ama kiwanda ya samaki na kwao hakuna bahari, ujiulize kwamba angekuwa je mahali kama Luoland yenye wako na bahari singe tu angekuwa mbele. So Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio kiongozi wa chama cha ODM, Mheshimiwa Baba akikuwa mwenyekiti wa African Union. Hapo ndio tuko. Lazima ujue ni nani ambaye anaweza kustahimili vijana. Si mtu ambaye ukienda yeye ndio kijana namba moja. Utapangwa wapi? So Ali Hassan Joho, tulia, utakuwa naibu ya gavana Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya ndio party leader wa ODM, ukifuatiwa pia na Mheshimiwa James Opiyo Wandayi Intellectual. Na mtu yoyote anataka kusimama rais 2027, ya kwamba sisi kama jamii kutoka Western Kenya, Waluhya, Mkisii, Wajaluo, kiti ambacho tunataka bani kidogo ni kitu ambacho inajulikana kama naibu ya rais, vice president, na tuko na viongozi wawili katika kwenye meza, Mheshimiwa Intellectual Opiyo Wandayi na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, ya kwamba lazima tukue katika ndani ya serikali kwa vyovyote, kwa njia ya vyovyote lazima tukuwepo katika ndani ya serikali 2027. Mambo ya William Ruto kukua madaraka miaka 25. David Pkosing, wewe ni kondoo yenye haina pembe. Ni juzi huyo Pkosing, kama sio Raila Odinga alikuwa anasumbuliwa tu hapa tu. Ni sisi ndio tulikuwa tunamficha. Si Raila Odinga ndiye amekuficha hapa juzi hapa. Ukihangaishwa na serikali ya wajambazi. Sasa umegeuka, umejua ya kwamba Raila Odinga hafai. Ndugu yangu David Pkosing, ya kwamba kama West Pokot kabla Ruto atawale miaka 25, je, muache kuiba mfugo? Kenya nyinyi ndio bado mnaiba mfugo. Ani mjumbe anaambia Muhindi ati Muhindi amtengenezee barabara. Kwani Muhindi ni mbunge? Kwani Muhindi ni governor? Kwani Muhindi ni rais? My friend, Rais William Ruto sio Muhindi. Ni Mkalenjin anatoka North Rift. Waambie wajenge barabara, wachane na Muhindi. Na wewe pia Muhindi, wewe pia ni kondoo yenye haina hata mkia. Wewe pia unatuambia kwamba ati unapenda Ruto aishi miaka 100 ndiye azidi kututesa hapa Kenya. Hatunaambia Ruto aongoze miaka 25. My friend, marafiki zetu, Moi amerule hapa Kenya 24 years nikisaliwa mimi. Enda Baringo, bado wanapambana na bandit. Si angepeleka tajiri zote huko huko Rift Valley ndio wache kuibana mfugo. Wewe ujiulize kama amekuwa rais na bado bandit inasumbua watu Baringo, na Baringo ndio kaunti ambayo Moi anatoka.
Sasa Ruto akitawala nini itabadilika? Kama sasa ndio rais na Wakale wanauziwa mchanga ati na kokoto ni mbolea. Surely ikimaliza miaka 25 ni nini itafanyika hapa Kenya? Lazima tukue na maadili. Ndugu yangu wa Kalenjin, sio kabila, lakini viongozi kama kina David Pkosing, hata kama Ruto alikuwa anasema yeye ndio alikuwa anaiba mfugo, nakubaliana na Ruto kwa sababu akili yake si akili ya kijana ambaye anaweza kuleta maendeleo. Utakuwaje utuambie katika karne hii tukae tungoje Ruto miaka 25, kama amemaliza miaka moja na nusu na ndio kila kitu imecollapse hapa Kenya. Anauza mchanga ni mbolea, sukari alileta ya Makiru ndio hiyo, akaleta salad inatengenezwa na condom ndio hiyo. Sasa ni nini unatufahamia? The first time serikali ya Ruto umeona ya kwamba kuna kampuni ya kutengeneza salad wanatumia mpira ya condom. Serikali ya Hustler. Kazi ni kazi, umalaya ni kazi, kila kitu ni kazi ya serikali ya Hustler. Bwana, ni aibu ukitetea serikali ya William Ruto, ni aibu, ni aibu. Itakuwaje salad unatengeneza mpira ya condom? Itakuwaje serikali ya Hustler? My friend, lazima tujipange wa Kenya, na tusipojipanga sijui tutakuwa wapi. Na nimejaribu kupiga darubini yangu, mtu ambaye anaweza toa William Ruto bado sioni, kwa sababu wale ambao wanafaa kusimama wote wameweka mkia chini ya miguu zao. Nikimalizia bwana Spika, kuna vitu lazima tujipange. Nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kitu moja. Nimeona sijui mtu ametoa sijui opinion poll, sijui mtu anafaa kurithi Uhuru Kenyatta atanipita Kenneth. Maybe kwa urembo anaweza rithi babangu. Kwa urembo. Kwa urembo anaweza rithi Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye bado ni mdogo na yeye ni mpe sana kushinda babangu. Yeye anaweza rithi babangu. Je, kama saa hii Wakikuyu wamechanganyikiwa kama kondoo wakati mvua inanyesha, wamechanganyikiwa mahali popote. Surely, hadi huko kwa serikali kazi yako ni kupambana pombe. Ruto anapambana mali kupeleka Rift Valley. Wewe unahangaisha wafanyabiashara wenu kwa ajili ya pombe. Ani hii ndio serikali unalipa kitu ambacho inajulikana kama E-team. Uko na miti ya avocado unalipia tax. Ndugu yangu, nauliza Mheshimiwa Naibu Rais kwa heshima ya hali ya juu, Mheshimiwa Naibu Rais, kwa heshima yako, amukusoma ama masomo ndio mjui?
Hawakusoma.
Hamjui kusoma tu mambo ya E-team tax ambayo inaletwa kwa avocado. Hamjui? Hata najua mnapenda pesa sana, lakini pendeni pia masomo saa zingine. Mpate kusoma ile vitu inaletwa. The first time serikali ya Kenya Kwanza wenye wanaumia ni Wakikuyu. Na wao ndio kuwa wamepiga kura 40% kwa serikali hii. Mandugu zangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, mchapa kazi. Na vijana, hii serikali ya jambazi tutateseka. Tutafute mahali Uhuru Kenyatta ako, tusonge na hiyo Uhuru Kenyatta. Asanteni sana, Mungu awabariki.